Mungu iko anatuona. Kama batatujaji, kama batatujaji ni juu Mungu iko anaona venye tuko tunafanya. Ingelikuwa seme Mungu haonake venye tuko tunafanya, kama hukumu haingelikuwa. Kama hukumu haingelikuwa, hukumu haingelikuwa na jehanamu haingelikuwa. Lakini juu hukumu iko na hukumu iko, maanake iko anatuona kila venye tuko tunafanya. Unaona, tuko iko anatuona, hata unaingia chini ya bulongo iko anatuona venye tunafanya. Njo maana hii kazi yenye tuko tunafanya hapa Mungu iko anaiona, atakulipa. Anasema hatabakia na deni ya mtu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mimi nachoka, mimi nachoka, mimi nachoka, mimi nachoka. Muite batu please, please, please. Muite batu, I'm tired. Naachia hapa. Mungu awabariki sana. Nachoka mkono. Mungu wa Israeli. Nachoka mkono. Muite na mwe batu. Muite batu please. Karibu, karibu, karibu watoto ya Mungu. Karibu, karibu, karibu. Ninawasalimu nyinyi wote kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nianze na nini? Acha nianze na hivi. Nianze kuonesha kwanza hivi. Kiofungole linga moko te akoki kokanga. Elombe ya kasoi mama. Mpo nazala na yiba Nkolo, naboyi kofingisa kombo na yo. Kaka mpo na mosala nzoto. Karibu, karibu, muite batu, karibu, tunaanza. Tunaanza, batoto ya Mungu, tunaanza. Tunaanza, tunaanza, tunaanza. Sabatani.
Nalingi kaka osimba kondima na nga, mosungi na kokamwa e. Yo nde ogangaki Eli, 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 Eli la sabatani. Nalingi kaka osimba kondima na nga, mosungi na kokamwa e.
Karibu, karibu.
Yesu, naboyi koyiba yaya.
Mpo nazala na yo Nkolo, naboyi kofingisa kombo na yo, nakolela osimba ngai.
Yesu, naboyi kokweisama.
Kaka mpo na posa na nzoto.
Naboyi nafingisa kombo na yo, nakolela yo simba ngai. Yo nde ogangaki Eli, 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 Eli la sabatani. Nalingi kaka osimba kondima na nga.
Haleluya.
Kokamwa e. Yo nde ogangaki.
Haleluya, haleluya, batoto ya Mungu, karibu. Obedi Mwema, mzazi, Mungu akubariki sana. Atosha, Mungu akubariki sana. Karibu. Janete, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Cynthia Wimana, Mungu akubariki. Karibu. Muite batu bengine, tuko na mafundisho mazuri juu yetu sie bamama na sie bapapa. Mungu ababariki sana, nitamshukuru Mungu.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema asante Bwana, uko Mungu na utabakia Mungu. Ninakushukuru Baba kwa kuonekana tena siku ya leo Papa. Ninakushukuru kwa kuwa tena mbele ya watoto wako. Ninakushukuru Baba kwa kuona asubuhi mpaka magharibi. Tulipanda milima na mabonde, Baba ulikuwa pamoja nasi, hakutupungukia. Basi Baba, ninaenda tena kukushukuru kwa maana kuna wengine walihitaji siku ya leo hawakukua. Kuna wengine walipenda sai waonekane, lakini hawakuonekana. Lakini Baba, ulipenda siku ya leo nionekane mie. Baba, ni kwa neema yako, sio kwa mazuri yangu, sio kwa chochote kyangu kenye nilifanya mbele zako, ila ni kwa neema yako tu ndio Bwana mimi naonekana leo. Baba, ninakushukuru kwa juu ya huu mama na huu dada na huu kaka, kwa maana nao wameonekana siku ya leo. Basi Baba, tunakushukuru kwa wote watakapofuata video hii. Angalia roho zao Papa, gusa roho zao Bwana, gusa roho zao Papa, zitayarishe kila wote atakaposikia neno ya siku ya leo. Baba, yasiwe maneno yangu, yawe maneno yako. Watakaposikia Papa, wasinione mie, bakuone weye Papa, ili watakapokuona weye bapate kusikia na ikubasaidia ndani ya maisha yao, ipate kufanya kitu kia lazima ndani ya maisha yao. Ndio maana Baba, ninakuomba regeza mioyo yao Papa. Kila mwenye iko na moyo mgumu Baba, regeza moyo wake Baba, fungula masikio yao ya kiroho wapate kupokea neno lako, kwa jina lako Yesu Kristo Anazareti. Bwana, tunakuomba Baba, tunaenda kuharibisha kila nguvu zote za giza, mipango ya wachawi, mipango ya ibilisi na malaika zake wa kuzimu, tunaziharibu, tunazibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Video yote hii ninaifunika kwa damu yako Yesu Kristo. Acha damu yako ifunike huu mama, inifunike na mimi Papa. Chochote kisio kwa mapenzi yako Papa kisitufikie hapa. Roho wako Mtakatifu atuwezeshe, atutie nguvu Baba. Tia kinywa changu kiwa kipesi Papa, ili nipate kusema maneno unayoyataka Papa, yasiwe maneno ya kukwaza mtu, yasiwe maneno ya kubomoa mioyo ya watu, yawe maneno ya kujenga mioyo ya watoto wako Bwana. Basi Baba, kamata milomo yangu isipite hata pembeni, midomo yangu isiseme maneno enye haitakupendeza Bwana. Basi Baba, niwezeshe, nitie nguvu, uwe pamoja nami, nianze na wewe na nimalize na wewe, katika jina lako Yesu Kristo Anazareti. Bwana, ninakuomba, amen. Haleluya, haleluya. Bahati Angela, Mungu akubariki sana. Shalome, shalome, karibu mwite watu wengine. Gislene Zahida, Mungu akubariki sana. Karibu, karibu. Tuko na mafundisho mazuri siku ya leo juu ya bibi harusi, juu ya bibi harusi. Na kitu kenya kwanza kenye nitaenda kuanza nakyo, nitaenda kuanza na maono enye Mungu alinipatia, ndio nitapatia watoto yake. Hii maono kila wakati Mungu ananionyeshaka hayo, sijue juu ya nini iko anaendelea kunionyesha hayo, I don't know, sijue ni juu ya nini alinipatia tena hayo mara pili, na njo gisi mimi nataka kubaonesha hayo, kwa maana neno la Mungu linasema ni afadhali kutii kuliko sadaka. Mungu kenye anakwambia fanya na unakifanya tu. Kama anakupatia kitu, sema hivi, fanya hivi. Kama hautakifanya, unapuuzia, unasema ah, sa vile balikuwa haiko ya kwanza naoneshewa hii, lakini alinionyesha hiyo tena mara pili. Sasa mi nikasema ah, nionyeshe tena mi sasa kivyangu mimi kibinadamu nikasema ah, nionyeshe tena watoto ya Mungu tena hivi vitu mi nishaka baonesha, acha tu niviache. Lakini roho ingine kanikwea nikasema hata kama sitabaonesha nitaonekana siko mtiifu. Unaona, na Mungu atasirika. Kisha kesho naanza kucomplain juu ya nini Mungu haonekani tena, juu ya nini Mungu hauseme na mie tena, juu ya nini Mungu haunionekanie tena. Mi naanza kucomplain, kumbe mi nasababu kama sikutii. Unaona, njoo maana hata kama anaweza nionyesha kitu mara 10, yeye njoo anasema na yeye njoo anapenda tuoneshe batoto ya Mungu, nitakionesha tu. Haleluya. Mikuko vitu vingine vigeni hapa venye siyaoneshaka, me nitavionesha. Kuko vitu vigeni venye siyaoneshaka, me vinaandikwa ndani ya Biblia. Me benye vingine venye nitaonesha ni venye niliona ye peke alinionesha. Maana ni vitu mbili venye mimi nitaonesha batoto ya Mungu, benye niliona busiku balinionyesha wakati nilikuwa nalala, na kuko vitu vingine benye habakunionyesha maybe iko ndani ya neno la Mungu, nitabionesha na mimi napana vesi. Ndio maana nilikuwa napenda batoto ya Mungu tufanye nini? Tushe, tuite batu bengine itusaidie si wote. Mungu awabariki sana, ninawapenda. Ni mie mama aliniona. Ya, ninapenda jina yangu sana, mama aliniona. Teresa Bahizi, Mungu akubariki sana fie wangu, ubarikiwe. Shalome, shalome, ninawasalimu nyinyi wote. Ninakusalimu fie wangu. I love you Jolie. Jolie, Mungu akubariki sana. Jolie, weye mwoko natia ma video ku TikTok. Weye Jolie. Hapana kuna tia vipande Jolie. Haiko vile ndio wanapazaka injili Jolie. Ukitaka batu bote wapate injili, tia vitu vyote venye vilisemekana. Lakini mwe mko mnaenda mnakamata.
Bule bumapwe bwenye habuta bunakuwa sababu tuseme hautasaidia mtu kitu. Kama unatia ku TikTok Jolie, kuna tia mahubiri, kuna tia mafundisho yote, batu basikie, Mungu atakulipa kwa maana huko unafanya evangelisation. Juu hata batu biko bananiita bananambia Jolie iko anapaza naye injili, Jolie iko anahubiri naye. Mimi nasema Jolie anazaka ubiri, aseme oh, anazaka ubiri wapi? Mbona mimi siona kwa Jolie iko anahubiri? Bananitumia ma bitu venye huko natia na kia kuona ni ma video yote yenye mimi nakuwa nafundisha yote unatia ku TikTok. Mungu akubariki na asikupungukie, akuone wewe na nyumba yako. Kama unatia ku TikTok, mtoto wa Mungu, tia kwa nia nzuri, msiko mnatia kwa nia mbaya, kwa maana ukitia kwa nia mbaya Mungu iko anakuona. Ukitia kwa nia mbaya Mungu iko anakuona. Anasema apandacho mwanadamu atakivuna. Mungu awabariki sana. Anasema kila chochote tunakipanda tutakivuna, na ndio maana kama unatia mafundisho ku TikTok, hapana kuitia kwa nia mbaya. Mungu akubariki sana. Amen. Aseme shida TikTok inakuwaka na video. Oh, inakuwaka na unakuna tia juu wewe ndio balisha kuzoea, balisha kujua. Unatia hata kama ni fupi fupi, hapana kutia tu moya. Lakini hivi mimi nataka onesha hapa, utafuna kamata tu kale kafasi ndio unaenda onesha batu. No. Patia batu neno la Mungu, baokoke, bamugeukie Mungu. Kuko batu biko na njala ya neno la Mungu. Kuko batu biko na nia ya kusikia neno la Mungu. Kuko batu sasa vile na sisi tuko hapa kwa Amerika, tuko na njala ya neno la Mungu. Hatuna ba kutupatia neno la Mungu. Sasa akikutanana na hii itamsaidia. Itamsaidia wakati unatia nusunusu, hata unatia nusunusu, lakini unatia mafundisho yote na Mungu atakubariki. Mungu hatakupungukia. Anasema benye tunapanda ndio benye tutavuna. Mungu atakukumbuka. Mungu awabariki sana. Nyota Sandra, Mungu akubariki. Karibu sana, ninawasalimu Nyota Sandra, karibu karibu, ninawasalimu nyinyi yote. Muite batu, muite batu. Tuko na maneno mbili, nilisema kuko maneno Mungu enye Mungu alinionyesha na kuko enye hakunionyesha, lakini iko ndani ya Bible. Nilipenda nionyeshe ba mama. Hii nyingine hii yenye iko mu Bible ni ba mama, ni ba baba, ni ba fille, ni ba garçon. Sie bote kwa jumla inatuangalia sisi wote. Mungu awabariki sana, ninawapenda. Ni Mama Liliane, Mama Liniona. Ya Mama Liniona iko hapa, anawapenda sana. Tutaanza basi na Ufunuo, lakini nataka kushukuru kwanza mbele ya kuanza. Ninakushukuru we mama Rita Bihimo, Mungu akubariki sana dada. Karibu katika ibada ya leo magharibi. Ita batu bengine na Mungu atakubariki. Ita na batu bengine, Mungu atababariki please. Ya, nilitaka kushukuru kila mama, kila dada, kila kaka, kila mwenye iko anagabula neno la Mungu, kila mwenye iko anashe, Mungu asimupungukie. Mungu akumbuke nyumba yake, akumbuke uzazi wake, akumbuke maisha yake ya mwili na roho. Mungu asimupungukie kila wote mwenye iko anashe kwa nia nzuri, kwa maana kuko batu biko banashe kwa nia mbaya, kwa roho mbaya. Kumbuka utalipwa kila chochote ke unafanya. Mungu anaona mioyo, anasema ni yeye anaona mioyo yetu, anaona mioyo yetu, anaona matendo yetu yote ya ndani na ya nje. Kumbe iko anaona venye uko unafanya. Hata kama unaweza kama tunatia ku TikTok, nataka kukuambia kama ulitia tu kwa nia mbaya, Mungu atakulipa. Tena sio mbali, Yesu anakuya. Jesus is coming. Siku zinakuwa chache, siku zinaisha. Ninaenda kumshukuru kila mama mwenye iko ananiita, niko napata makole za kila fasi, napata makole za kila nchi yote. Afrika bananiita, Kanada bananiita, Australia bananiita, wapi wapi na majina ingine sijui nitasema, bananiita. Na katika kuniita niko napata mashauri ya bamama bengi, niko napata makese za mingi sana. Ya kuko ba mama bananipatia makese zabo nizilete, sijui kama munanielewa. Kuko ba mama biko bananipatia makese za mumanyumba zabo banaishi, kisha banataka shauri. Sasa ile shauri yenye banataka kwangu mie nakuwa sabwe, mi nachanganyikiwa, niko mutu sa vile weye, mie sijue vyote na mie naweza penda na weye nisikie unasema nini. Sasa mie sa mi namujibia, mi nasema mie siwezi jua yote, mie nakushauri hivi, lakini mi sijue yote, lakini kitu kenye mi nataka kukuomba, nataka kukamata hii mashauri yako, hii maprobleme yako unanipa, nataka kuipatia batoto ya Mungu. Kisha kutokana na bale batoto ya Mungu, kuko ba mama, kuko benye biko na hekima, kuko bengine benye balisha kuwa na ile experience. Nikishatoa ile ma nani Ile mamessage yenye mtu ananipatia mimi naileta, mie nitashauria nusu, kisha na weye ukishaisikia ile message, ukishaisikia utaandika pale kutokana na mashauri. Kisha ule mwenye ile habari atafika naangalia batu batatu, baine, batano balimujibia nini kutokana na probleme yake, aone juu kuko batu biko napata maprobleme, banakosa baende wapi, banakosa mashauri. Sasa wakati anatuita anatulomba mashauri, mama, niko napitia probleme fulani, mama nisaidie kwa hii shida, mama nifanye nini? Nakia kujikuta na mie kuko bie binanipita akili na mimi nashindwa nitajibia nini. Tunasoma maandiko, tuko tunafaa tukisoma maandiko me tunakia kufika mpaka munivo tunasema ni afadhali batu wanapata mashauri ya batu bawili, batu batatu, baine. Ndio maana nikileta ile message hapa ni kutaka sio kusema usikie histoire, ni kuileta juu usaidie penye utaandika pale, vitamsaidia ule mwenye probleme. Wakati atasikia gisi munajibia, atasoma makomenti yote pale. Wakati anasoma makomenti juu ya ile probleme yake, itamsaidia hata na wewe itakusaidia, lakini a condition hakuna kusema jina ya mtu. Ananipatia message yake naileta pale, mimi naisema, lakini sitasema jina ya mtu. Ile yote ni kutaka apate mashauri kwa mama, kwa papa, kwa watumishi ya Mungu, asikie batasema nini kutokana na ile probleme. Lakini jina ya mtu hatuwezi sema ni nani, hatutasema anaishi wapi, hatutasema jina yake, hatutasema ni nani. Tutasema tu kuko papa umoya alisema, kuko mama umoya alisema, kuko mtoto mwanamke alisema alipata shida ya hivi, anataka mashauri. Ba mama munamshauri aye, kisha munaandika pale, itamsaidia. Tusaidiane, tuko batoto ba baba moya, tunapasha tusaidiane, tuache bunafiki, tuache bwivu. Njo bunatuma na busutwa. Ba mama busutwa bunatupita. Busutwa ba mama bunatupita. Ukishasikia habari ya mwenzako unakuwa sasa unaipeleka, unaipeleka. Kumbuka benye unapanda utabilipa. Unapeleka habari za mwenzako busutwa juu kuko basomea barua mubaasha. Kuko batu be banasomaka tu mahabari wanaisomea mubaasha. Haisha sikia tu habari, atajiuliza, atatafuta tu ayue ni mtu gani. Hata kama hajui ni mtu gani, ataenda tu kudevelope, anasema maneno juu banamuke. Sijui kama Mungu alituumbaka ai. Sijui Mungu alituumbaka ai. Lakini tuko hapa ni juu ya kusaidiana. Sie bote tuko hapa. Msiwaze mama aliniona nakosa vya kufanya. Mie sikose vya kufanya. Si bikose. Niko hapa juu mie tusaidiane mimi na wewe juu ya safari ya kwenda mbinguni. Kama Mungu aliniita hapa, aliniita juu, hakuniita aseme juu uende kwa ule, uende kwa ule. Hapana, aliniita juu ya kusema tusaidiane, na yeye peke aliniambia kama mimi nakutia pale, na nakutia juu ya kusaidia bandugu yako, juu ya kusaidia bengine batu. Kile kenye nilikupatia sikukupatia wewe. Alisema likinipatia juu ya kusaidia batu bengine. Njo gisi alinambia. Ananambia nilikupa, anakutia pale juu usaidie batu bengine. Sasa sie benye tulishatiliwa pale tusaidie batu bengine, njo tukue batu wasubusutwa, tukue na kiburi, tukue na unafiki, tukue benye hatuna upendo, ba mama upendo hakuna, ba mama kiburi, bunafiki, bwivu. Tumutafute Yesu anakuya. Benye tunapanda tutavivuna. Nitaanza na maono enye Mungu alinionyesha. Kwa hii habari mimi nasema sai, siyasema kama niko na habari yenye mtu alinipatia. Sai sitaisema. Niko na ingine message yenye balinipatia nitaisema, mais sitaisema leo. Hiyo message yenye bananipatia juu ya kusema mtu fulani apate mashauri itakuwa na siku yake tu. Haitakuwa siku ya mahubiri, hapana. Ile siku nitaitangaza pale ya kusema siku fulani nitakuwa hapa kumtandao juu ya kuleta message ya mtu mwenye iko na probleme anataka shauri kubatu bote. Batu wanaweza mshauri nini? Ile sitakuwa naichanga na mafundisho, haitawezekana. Nitaikamatia tu siku yake tu. Nime ile message tu tunapata ile mema, tunasema message kisha tunajibia. Tukishamaliza jibia, anakuya ye peke anasoma sasa ile message, anapata shauri inamsaidia. Kama hata na mie hata na weye uko nayo, karibu niite au niandikie, wala uniite mama, niko na problem hivi na hivi. Kutakuwa siku itakuwa pale juu ya kutoa mashauri ya kusaidia ule mtu imusaidie. Itakuwa ni siku tu yo peke, sitakuwa naichanga Kwa maana niko na kaye mrefu hapa, niko na mamesaje za batu banataka mashauri sana, kia kujikuta mie peke sitaweza. Kuko wengine ba mama pale banaweza leta mashauri, kuko batumishi ya Mungu, kuko bapapa banaweza leta mashauri na ule mtu ikamsaidia. Mungu ababariki sana. Tunaanza na maono enye Mungu alinionyesha. Mafundisho yangu ya siku ya leo ni marefu sana. Ni marefu sana mafundisho yangu, na gisi itakuwa marefu kwenye nitaishia na njoo pale. Lakini tunataka kuanza kwenye nitaishia na njoo pale, enye tabakia tutaimalizia kesho, kwa maana naona ni ya mrefu sana, sitamaliza leo. Sitaimaliza, nitaimalizia kesho. Tutasema kwenye tutachokea, kwenye Mungu anapenda tuchokee, tutaachia pale. Mungu awabariki sana. Nitaanza na maono enye Mungu alinipatia. Maono yenye Mungu alinipatia, nilikuwa nishakatala sitabambia hayo, na nilikuwa nishakatala sitaisema juu haiko ya kwanza. Haiko ya kwanza Mungu ananionyesha kile kitu, inakuwa ni mara pili. Na kila siku mimi nakisemaka hapa. Kila siku ninakisemaka, lakini alinionyesha kwa tena mara pili. Sasa juu ya kumtii mfalme wetu napasha niioneshe tena. Haleluya watoto ya Mungu, haleluya. Mungu awabariki sana. Ndio maana nilikuwa nataka mutaita watu wengine, na kitu kingine nilikuwa naomba mko mnanisaidia wakati niko nafundisha, mnanisaidia kwa mnanitilia malaki, itanisaidia kunipa nguvu ya juu shetani asiniibe zamu. Unaona, naweza kuwa niko naongea mimi naanza sahabu na venye nilipasha kusema. Unaona ile kufanya vile ndio anasemaka kutia moyo. Wakati unalaki unanitia moyo, na ukinitia moyo ninasukumwa tena kusema, ninasukumwa na maneno ingine inakuya na inspiration ingine inakuya, unanipatia na mimi nakuwa na nguvu. Unaona, nisikuwe mzaifu, nisilale usingizi. Mungu awabariki sana. Haleluya watoto ya Mungu. Mungu awabariki. Wakati muna laki laki pale munanisukuma, sapoti kazi ya Mungu, sukuma injili, sukuma injili, sapoti. Musisapoti tu zambi, musisapoti zambi, musisapoti matusi, munasapoti matusi, munasapoti vitu vya mubaya. Juu ya nini mupende kumsapoti Mungu? Juu ya nini mupende kusapoti kwenye roho zenu zitalala, kwenye nafsi zenu zitalala? Juu ya nini? Juu ya nini watoto ya Mungu? Juu ya nini? Juu ya nini? Musapoti kazi ya Mungu, Mungu atawalipa. Musapoti, mutie moyo watumishi ya Mungu, mubasukume watumishi ya Mungu, mubatie moyo, mubatie moyo, mubatie moyo, Mungu atabalipa. Kwa maana alisema atakayekubariki nitamubariki, atakayekulaani nitamulaani. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana watoto ya Mungu, wakati unasapoti kazi ya Mungu, aseme Mungu atakubariki. Wakati unabariki mtumishi wa Mungu, Mungu atakubariki. Ukimulaani mtumishi wa Mungu, na Mungu atakulaani kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana ni Mungu ndiye alimutia pale, haiko wewe ndiye ulimutia pale. Sasa ukianza kumtukana, unaanza kumulaani, aseme Mungu atakulaani kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, haleluya. Karibu, karibu mjakazi wa Bwana, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mama mtumishi mjakazi wa Bwana, karibu. Munisakuwa mnanisaidia kulaki, msisikilize tu ile kulaki inanisaidia. Ukilaki dakika kidogo tena unalaki, unalaki, unatia malaki, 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 malaki. Ukichoka unaacha tena unaanza tena. Mungu awabariki, kwa maana na mie nipate ile nguvu, nisiwe mdhaifu. Amen, amen. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Nitaanza na maono yangu yenye Mungu alinipatia. Hakunipatia hiyo jana, inakuwa kama juma mbili alinipatia hayo, nilikuwa nishakatala sitabaombia hayo, lakini nilisikia tena roho inaniambia niseme tu, nisikie kuonekana siko mtiifu. Mungu awabariki sana. Ya, nilikuwa nikilala usiku, nilikuwa nikilala usiku. Ngoja. Wakati nilikuwa nikilala usiku, nilikuwa na mtoto wangu, nilikuwa na mtoto wangu wa mwisho. Nilikuwa na mtoto wangu wa mwisho. Ule mtoto wangu wa mwisho wakati tulikuwa naye, tulikuwa sijui kwenye tulikuwa tunaenda. Sijui kwenye tulikuwa tunaenda na mtoto wangu. Kisha tukaona gari inakuya. Wakati gari ilikuya, tukaingia mwa ile gari mimi na garso wangu. Amene, amene, mjakazi wa Bwana, laki pale mjakazi. Mjakazi laki, laki, laki pale. Basi hii ni ya kwanza mimi nataka kubambia. Kisha wakati tukaingia mwa ile gari mimi na ule garso wangu. Sasa tuliingia mwa ile gari, Gari bakaanza tembeza gari. Shoferi alikuwa anatembeza gari na batu bengine balikuwa mugari, iko sawa vile ilikuwa bisi. Sasa wakati tuliingia mwele gari na ule garso wangu, kisha mie nikauliza ule shoferi, nikamwambia sasa, uko natubeba wapi? Unaenda wapi? Unasikia? Akanambia kwenye iko anaenda mwa ile gari. Mimi nikasema mimi sitaenda kule, nishushe. Munifate mzuri. Njo maana Mungu akufungule roho, akupatie nini? Akupatie utambuzi wa roho kusikia wakati mtu anakwambia Mungu alisema hivi, unakuwa unakamata ile mambo yenye Mungu yenye nasema, unaichuya, unaangalia ni maana yake nini. Kuko batu bengine abajue maana yake, lakini najua kuko batumishi ya Mungu pale hivi niko nasema, batajua niko nasema nini, batajua pale pale tukisi mimi nataka kuhadisia ndoto gisi walinionyesha, batumishi ya Mungu batafika, banayua, batasema maana yake ni hivi. Ya Mungu ababariki sana. Sasa wakati tulikuwa mwa ile gari, tukatoka mwa ile gari. Wakati tulitoka saa ule bwana ule shoferi mimi nilimwambia unatubeba wapi? Akanambia kwenye anatubeba. Nikafika namwambia mie unishushe. Nikamwambia unishushe, mie sitaenda kule kwenye unanibeba. Akasema okay. Na mie mwele gari nilikuwa navala pantalo. Amshangale mjakazi anavala pantalo. Nilikuwa navala pantalo banduku mwele gari. Haleluya. Muone venye Mungu anafanyaka banduku. Mungu ni wa ajabu sana. Nilikuwa navala pantalo ya jinsi. Ndio nilikuwa navala. Sasa tulikuwa mule mugari na mtoto wangu. Basi. Sasa mimi niliambia ule shoferi, si hatutaenda kule. Shoferi akasema okay, kumbe shuka kama hutaenda kwenye niko naenda. Tukashuka. Ile balifungula mlango kushuka tu hivi. Ile kushuka tu gari katoka ikaenda, sie kushuka tu mugari pale pale nikajikuta niko buchi, sivale manguo. Na nilikuwa navala pantalo. Haleluya. Nilikuwa navala pantalo. Nikakia kujikuta sina nguo na kuwa buchi mbele ya mtoto wangu. Haleluya. Mungu ababariki sana. Nikajikuta sina nguo, nikasema mie wabo, mie wabo, nakuwa buchi, nakuwa buchi. Nikasema mie wabo, sivale manguo, sivale manguo. Pale pale ile pantalo nilikuwa navala, nikaiona ile pantalo niko na mikono. Lakini sivale tena nguo, nakuwa na nguo ya yulu tu, huku chini kote sina kitu, na mtoto wangu mwanaume iko pale. Nikaogopa, nikasema mie wabo navala buchi mbele ya mtoto wangu, navala buchi. Pale pale kulikuwa mama mwingine alikuwa pale karibu yangu. Ile sasa mimi nasema navala buchi, nikaanza kamata pantalo, ngoja nibaoneshe watoto ya Mungu. Nikakamata juu nilishajikuta niko buchi, nikakamata ile pantalo nivale ile pantalo. Naanza kamata pantalo nivale, juu nilishajikuta niko buchi, sina ingine nguo, ndafanya nini? Ngoja nikamate sasa pantalo nivale. Mie ule naanza ingiza mgulu mu pantalo wa ndugu yangu. Naingiza mgulu mu pantalo, mikono inaregea watoto wetu. Mungu ni wa ajabu, Mungu wetu ni mwema. Mungu ni mwema sana. Mikono inaregea. Nataka kuvala pantalo, naingiza mgulu inakatala. Naingiza mgulu inakatala. Na msikia migulu, mikono haina nguvu, wanaregeza mikono. Niko nataka nivale, niko na jua ni niko buchi, watu iko wananiona. Kisha nikaanza ambia ule mama, mama please nivalishe pantalo, nivalishe unisaidie, nakatala kuingia. Ule mama akakuya, akaanza nisaidia kuvala ile pantalo banduku. Ule mama anaingiza pantalo, pantalo inakatala kuingia mwili yangu banduku. Pantalo inakatala kuingia, pantalo inakatala kuingia. Na pantalo yenye nilikuwa navala, pantalo nilikuwa navala watoto yetu, ilikuwa pantalo ya hivi. Ilikuwa pantalo ya hivi ya jinsi. Ya, ilikuwa pantalo ya hivi ya jinsi watoto ya Mungu njoo nilikuwa navala mundoto wakati nilikuwa mugari. Lakini sasa nilitoka nikajikuta sina manguo. Nikajikuta sina nguo. Wakati sasa mimi nasema nivale mbio mbio, inakatala kuingia watoto yetu. Nikabakia buchi. Nikabakia pale mbele ya mtoto sivale manguo. Mimi sijui mtasema nini enye Mungu alitaka kusema ni juu ya nini. Ule mama sasa akiwa kunisaidia kuvala ile pantalo, ile pantalo inakatala. Ile pantalo inakatala kuniingia banduku. Ikakatala, ikakatala. Nikaanza lia pale nikasema Mungu wangu, mie wabo nitavala nini? Hakuna kikwembe cha kuvala. Hakuna ingine nguo ilikuwa karibu yangu ase nitavala, ilikuwa ni ile ile pantalo nilikuwa nayo. Sasa juu ya nini nilitoka mugari nikakia kujikuta sina nayo tena. Na njoo nilikuwa navala hii, njoo nilikuwa navala hii. Njoo nilikuwa navala watoto ya Mungu. Hii njoo nilikuwa navala. Lakini nikia kujikuta mimi nakuwa buchi. Sivale tena nguo. Vala sasa na nguo, vala pantalo inakatala. Uko mtumishi wa Mungu, sijue unaelewa nini. Sijue unaelewa nini katika hii ndoto enye mimi nakuonesha. Kisha sasa nilitoka pale pale wakati yenye pantalo mimi nakatala kuvala, pantalo inakatala kuniingia, nikatoka pale nikaenda mwingine. Ingine ndoto yenye niliingia amo ilikuwa ni juu ya kuvala kola. Ile kola sikuileta. Nilikuwa mkanisa niko nafundisha.
Nilikuwa mkanisa niko nafundisha ba mama. Ba mama tu ndio nilikuwa nafundisha. Sasa bali ba mama balikuwa bengi pale. Sasa kukakuwa mama umoya mwenye alichelewa. Sijui kama mutanielewa watoto yetu, mko munaelewa, munasikia. Ule mama alichelewa kakuya nyuma na niko nafundisha. Wakati alikuya hakukuya kukala kukiti kya mbele, akazunguruka nikamwona anapita nyuma ya mama bote. Me ba mama wenye nilikuwa nabo hakuna hata mwenye alikuwa anavala pantalo. Hakuna hata mama umoya alikuwa anavala kola. Me yeye alikuwa anavala kola, akazunguruka akaenda kuikala nyuma kule ya batu bote. Njo kwenye alienda kuikala. Njo kwenye alienda kuikala. Hata mimi mwenye nilikuwa huku sikumuona tena. Lakini wakati alipita mubatu anaenda ikala kukiti kia nyuma kule kwa mama wote biko, njo nilimuona kisa anakia anavala kola. Nikasema huyu mama anakia mkubwa mama wote anakia mkanisa anavala kola, anatokea wapi? Njo wakati nilitoka kwa hii pantalo nikafika naingia mwa ile fasi wananionyesha niko mkanisa, niko nafundisha mama. Ile kufundisha mama njo nikaona ule mama anakuya na kola. Haleluya. Kola, sijui kama nitaionyesha sikuileta, najua watu mnajua kola. Nana nasabu kola. Kola haiko sa kola, tutasema ni pantalo, mais haiko sa pantalo. Hii ni pantalo ndio wanaita jinsi. Kola mnajua ni ile nguo inakuwa ya kukokotana. Mungu ababariki sana. Ile ni ya kwanza enye nataka enye nilibaonesha, njo enye Mungu alinionyesha. Kila siku tunasema juu ya pantalo. Tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tutasoma kitabu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Nasoma kwa jina la Yesu. Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako. Haleluya. Me ba mama, ba fie betu, batoto yetu, ba mama, tunafunga masikio. Yesu anakuya, tutatoa hesabu. Na waza munaona ndoto yenye Mungu alinipatia. Nataka vala pantalo, pantalo inakatala kuniingia. Maana yake nini? Ile nasikia mikono inaregea, inakatala kukamata pantalo, mikono inachoka, sina uwezo tena. Maana yake mikono ikakuwa haina uwezo tena ya kuvala pantalo. Njo gisi banasema hivi, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako. Ni chukizo. Alakini juu batu balishakuwa na buyuwai. Batu balishakuwa na buyuwai. Batumishi ya Mungu balishakuwa na buyuwai. Batumishi ya Mungu banakuwa sijui modele gani. Banakuwa banakamata maandiko banaifanya hivi. Manake shetani alishaingia kwa madhabahu. Banakamata maandiko banasema hivi, banafanya hivi. Hey, hakuna nguo ya mwanamke na hakuna nguo ya mwanaume. Kule zamani bilikuwaka hivi. Mbona kule zamani wanaume walikuwa wanavala makanzu? Mbona leo hivi na hivi? Okay, mujiteteye. Maandiko ndio itatuhukumu. Abata kwambia lugha yenye ujue. Wakati tutasogea katika kiti cha hukumu, habata tuambia maneno enye lugha yenye hatuyue. Batakusomea Biblia ya lugha yenye unasikia. Batakusomea hii vesi. Weye mama mwenye ngali unavala pantalo, unaona unaacha manguo yako ya kianamuke, unaenda kuvala pantalo. Mungu alinionyesha tena mara pili na mimi nakuletea, lakini unashindwa kuiacha tu, ni nguvu za giza ziko nyuma ya ile pantalo. Mungu ababariki sana. Acha kuvala pantalo, Yesu anakuya, Yesu anakuya, Yesu anakuya. Tungali tunalalamika hivyo, lakini ile siku utatosha ile pantalo, ile siku utaitosha na utabakia buchi, hautavala. Hii ndoto yenye Mungu alinionyesha kama kila mwenye anavala pantalo iko buchi. Ndio maana yake ya hii ndoto yenye balinionyesha siku ya kisha juma mbili hapa. Haleluya! Kila mwanamke mwenye anavala pantalo iko buchi, na njo maono yenye Mungu alinipatia, alinionyesha. Kwa maana wakati nilikuwa mwa ile gari niliona mimi navala pantalo. Mama yenu mama aliniona navala pantalo. Mjiulize, Mungu alitaka kunambia nini pale? Wakati mimi natoka mugari nakia kujikuta pantalo inakuwa kumikono, mimi sivale, mimi nakuwa buchi. Kuvala sasa pantalo, pantalo inakatala ni ivale. Inaonesha kama kila mwanamke mwenye anavala ile pantalo iko buchi. Njo maana ya ile ndoto yenye Mungu alinipatia. Kila mwanamke mwenye anavala pantalo havale, iko buchi, havale nguo.
Lakini juu watu wanapenda kugeuza maandiko, kila mtu wote anajiona kama yeye ndio anaya kufundisha, kila mtu anajiona sijue nini, na batu benye biko wanageuza maandiko ni siye peke siye tuko tunataya neno la Mungu. Kila mtu anafasiria gisi anataka, kila mtu anafasiria gisi anataka. Neno la Mungu linasema shika ulicho nacho kisikuanguke. Tusikuwe tunakuya hapa kumitandao juu ya kudegrade batu bengine, juu ya kusema wewe njo unayua, huyo hajue kuhubiri, mimi njo mimi najua kuhubiri. Hakuna mwenye anajua kuhubiri. Mwenye anajua neno la Mungu ni mwenye anafanya matendo. Utajua Biblia yote mwanzo na mwisho, utajua kuifasiria, utajua, utaenda kwa masomo unasoma, lakini kama hautafanya matendo ya Mungu, Mungu hakujue. Mungu hakujue. Ndio maana alisema mutaniita Bwana, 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 mutaniita Bwana ile siku. Anasema atasema sikuwajua. Hata hii Bible yote unaitia Mungu kichwa. Hata kama unajua kuhubiri modele gani, nataka kukwambia mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu wowote kokote kwenye huko, mimi nakwambia mwenye anajua neno la Mungu ni mwenye yuko anafanya matendo. Mimi naweza kuikala hapa, nitaongea, ninalalamika, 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 lakini kama matendo yangu haitanishuhudia, kama matendo yangu mie haitanishuhudia, nitakuwa bure, nitakuwa bure, nitakuwa bure, hakuna venye niko nafanya. Ndio maana batumishi ya Mungu tuache kuona batu bengine njo banayua, bengine abayue. Aseme macho ya mwanadamu haiko njo macho ya Mungu. Mungu anayua gisi anaangaliaka batoto yake. Mungu njo anaangalia, lakini siye peke tuko tunaanza kuhukumiana. Huyu anahukumu huyu, mtumishi huyu anahukumu huyu, anaona vyake njo vya mzuri, ye njo anayua, ye njo anaya kufundisha, ye njo anayua, anayua sana sana sana. Hakuna mwanajua sana. Yesu anakuya. Yesu anakuya anasema tusihukumu tukaja tukahukumiwa. Tuache kwa tunahukumu na kuko bengine batumishi ya Mungu banakuwa wanahukumu wenzao ni juu ya bwivu, bwivu tu. Batumishi ya Mungu ni bwivu tu. Bengine banasikiliana bwivu, anasikilia mwenzake bwivu juu yeye iko hivi, yeye haiko vile, anataka sasa adegrade mwenzake. Kila mtu iko na gisi Mungu alimuita. Kila mtu iko na gisi Mungu alimuita. Mungu aliniita mie kivyangu, aliniita hivi hivi gisi niko, alikuita na wewe vile vile gisi huko. Mimi hapana kuona vya mwenzako njoo abina akili, byako njoo biko na akili. No, haiko vile. Tuheshimiane kukatika kazi ya Mungu. Tusamini, na neno la Mungu linasema tusamini kazi ya bengine. Samini huduma ya mwenzako, heshimia huduma ya mwenzako, uisamini, hapana kuidegrade, hapana kuichafula, hapana watu bakone kama wewe njoo unayua. No, anasema tusamini, tusamini mahuduma za watu bengine. Tusamini mahuduma za watu wengine, hatusiko tunakia hapa kwa mitandao njoo kutukana watu wengine, kuonesha kama watu wengine njoo bayue, ule mtumishi ayue, ule mtumishi ayue. Hapana. Mtumishi wa Mungu ukitaka kumusema hapa, usimuseme na roho mbaya, umuseme na kuna muonya. Kama ulimuona kubumalaya, sema mtumishi wa Mungu, acha benye uko unafanya, haiko mzuri. Kama ulimuona kubulozi, mtumishi wa Mungu, hivi vitu ni vya mubaya. Me hapana kuingia mu maandiko kusema mimi ndio mimi nakuhubiri, mimi ndio mimi nayua hivi. Hakuna mwanayua matendo. Imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imekufa. Mungu ababariki. Nataka kubaonesha ya pili. Mulaki watoto ya Mungu, mulaki munipatie nguvu. Mulaki munipatie nguvu. Vitu nataka kuonesha hapa ni vya mama na bapapa. Sijui kama mnajua hii kitu. Sijui kama mnajua hii. Leo niko na mafundisho leo. Niko na mafundisho leo ya bapapa na bamama. Nafasi yangu nayo inakuya kidogo. Nitajikaza tu. Karibu, karibu watoto ya Mungu. Mungu awabariki sana. Karibu. Karibu, karibu, karibu. Niko naangalia gisi ya kuvitia vyote biene hapa. Karibu, karibu. Niko na mafundisho siku ya leo. Hii ni wine. Hii ni wine. Sijui kama mnaona hii. Niko nataka kusema na bakunya mapombe, balevi, ukuwe mama, ukuwe baba, ukuwe mtumishi wa Mungu, ukuwe fille, ukuwe garçon. Leo niko nataka kusema juu ya hii wine.
Niko nataka kusema juu ya hii waini, nataka kusema na juu ya hii. Sijui mwanajua hii. Hii ni Guinness. Dola, karibu. Karibu Dola, Mungu akubariki sana. Justine, karibu sana. Karibu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mulaki, mulaki pale. Leo niko nataka kubonesha, hii ni mafundisho yenye mimi nataka kuonesha batu. Hii hapa hii ni pombe. Hii ni pombe. Hii ni wine. Hii ni pombe, hii ni wine. Munaona ingali ya mupya. Munaiona gisi iko, siaifungula. Ingali mupya na ingine hii. Bingali mupya siyafungula, naweza munaviona batoto ya Mungu. Ndiko nataka kusema juu ya batumishi ya Mungu. Batumishi ya Mungu ni banani? Baimbaji. Ingine hii vyote vingali mupya siyafungula. Vyote viko hivi. Hivi vyote hivi viko hapa, nataka kubaonesha vyote, hakuna bibisha funguliwa. Nataka kubaonesha vyote, niseme juu ya hii. Hii mimi naonesha hapa, naonesha ba mama. Naonesha ba papa. Naonesha ba mtumishi ya Mungu. Naonesha batoto yetu ba garçon, ba fille betu, baimbaji. Hii kitu hii. Ngoja niseme kwanza juu ya hii, niache kwanza hii hapa. Munaona hii? Hii iko wine. Weye mtumishi wa Mungu, mimi naendaka kwanza kwa batumishi ya Mungu. Batumishi ya Mungu ni banani? Bakristo bote ni batumishi ya Mungu. Ukikuwa Mkristo, unaenda kukanisa, uyue kama uko mtumishi wa Mungu. Hii ni wine. Hii. Hapa kama mimi nakia kuonesha hivi, sikia kukuonesha juu ya mafiere. Nakia kukuonesha juu musiku yake kusema hamkusikiaka. Musikie kusema oh, balikuwa wanasemaka pombe, mimi sikukuwa najua pombe. Sasa kama kuna jua ulisikiaka, sasa mimi naileta uione. Usiye kusema juu macho yako inaiona na masikio yako inasikia. Hukumu sasa utakuwa kukiti cha hukumu. Usiseme oh, sikuionaka. Mimi sikukuwa najua waini. Sikukuwa najua waini. Hii ni waini. Tukuko batu banasemaka mimi siaonaka hata pombe, mimi siaonaka hata waini. Hii ni waini. Mtumishi wa Mungu wowote Mkristo, we mwenyewe unaenda kukanisa, unakamata ukitoka kukanisa dimanche, unauza aka, unakatia musakame, unasema naenda kutuliza mawazo. Hii ndio inatuliza mawazo. Mtumishi wa Mungu, unataka enda kumazabau kuhubiri, unasema ngoja nikamate kavere juu na Saint Esprit ikuye. Kumbe hii inaletaka Saint Esprit. Kumbe hii inaletaka, kumbe hii nayo inaletaka Saint Esprit. Hii inaletaka Saint Esprit. Batumishi ya Mungu mbele ya kwenda kumazabau wanakunya hii. Aseme apate ka pression, maana akuwe na apate maana Roho Mtakatifu ndio tuseme. Maana akishakunywa hii maana kwa anaenda ndio analika Roho Mtakatifu. Baimbaji kwenda kuimba pale mkanisa, banaenda banatuanga hii. Unajua kutana mwimbaji macho isha kuwa rouge, sasa mwana anafuta bangi. Na mabangi wanazifutaka mungoi. Kesho niko nabaletea bangi. Ndabaletea bangi kisha mimi sitabavutia hayo, nitabaonesha. Ba mama, unajiita Mkristo, unajiita mama mujakazi. Oh, niko mama mujakazi, unajiita mama mujakazi. Ukitoka kumujakazi wako, aka kakose chini ya kitanda. Ukiangalia saka mea mama mujakazi, aka kakose aka. Huku unadanganya nani? Huku unadanganya nani? Juu unakamata hii wine huku unakunywa. Aseme oh, hii. Hii nayo hii ni Guinness. Hii ni Guinness hii. Nawaza mnaiona, musome mzuri, hii ni Guinness. Na gisi ni kachupa kafupi aka. Anakakamata, anakatia musaka me. Hii ndio wanasemaka si ndio pombe ya wanaume hii. Manake hii haiko ya wanaume, hii ni ya nilitaka kusema kwanza surtout batumishi ya Mungu. Muache kujipakala mafuta batumishi ya Mungu. Aseme oh, mimi nakunyaka tu ka vin. Mimi nakunyaka ka vin tu, vin haina probleme, vin haina probleme. Mimi nakunyaka tu vin. Haleluya. Aseme oh, mie nakunywaka tu vin. Nakunyaka vin haina probleme, ka vin ka make batumishi ya mingi ba Mungu banakuwa banajidanganya, banajipakala mafuta na baimbaji na sie ba mama. Na tuko kukanisa aseme ni ka vin tu, hii haiko pombe hii. Hii haiko pombe, ni ka vin tu. Unaona Yesu aligeuzaka pombe, aligeuzaka mai akaigeuza vin. Make enjoy inakuwa hawatasema tena pombe, wanaanza ipakala vin. Aseme akageuza vin. Please watoto ya Mungu, munisaidie kulaki na kushare, mugabule neno la Mungu. Mugabule neno la Mungu, si ndio mnapendaka? Ndio mnapendaka hivi. Aseme oh, mimi nakunyaka tu ka vin.
Vin, una Yesu aligeuzaka vin, aligeuzaka mai ikakuwa vin, banajipakala mafuta. Batumishi ya Mungu, Mungu mnajipakala mafuta, mnasema aseme Mungu aligeuzaka mai ikageuka vin. Njoo nakia kutuna batumishi ya Mungu, hii njoo wanakunywaka hii. Hii njoo wanakunywaka hii. Hii njoo wanakunywaka hii. We mama, we mtoto wangu, we mwenyewe unakamata hii unakunywa. Unakamata hii unakunywa, unakamata hii unakunywa. Banasema hii njo pombe, banasema hii haiko pombe. Batu mingi banajipakala mafuta, ba mama bengi banasema hii haiko pombe, banasema hii njo pombe. Ngwani batafutie maandiko kisha tutaendelea. Tutaendelea watoto ya Mungu. Tutaendelea watoto ya Mungu. Mungu awabariki sana. Ngwani wapatie maandiko, muendelee kushare na kugabula mulaki pale. Amen, amen. Tutaenda katika kitabu cha Walawi. Kamata Biblia yako, andika, kamata kitabu, tutaenda kitabu cha Walawi. Mungu awabariki sana. Kitabu cha Walawi. Walawi. Muko mnajipakala mafuta. Yesu adanganyiwe na mtu. Mbingu hautaidanganya. Unajipakala mafuta, unajikonsole we peke. Mtumishi wa Mungu unajikonsole, unajua maandiko mzuri sana. Unajua maandiko lakini unakuwa unasema hii ni vin. Hii njoo pombe hii. Hii njoo mnasema hii njoo pombe. Hii si njoo mnasema pombe. Tutaona kama njoo pombe, kama ile njoo haiko pombe. Tutasoma kitabu cha Walawi. Mungu awabariki sana. Leo mimi nakia niko mpole, mama aliniona leo anakia kwake mpole, sitaki yangu probleme na mtu. Niko yangu mpole leo. Mungu awabariki sana. Tutasoma katika kitabu cha Walawi. Walawi, ngoja niangalie mzuri. Hii malineti yangu na mie ya Walawi. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Muendelee kulaki, kulaki. Banduku, musapoti kazi ya Mungu. Musapoti kazi ya Mungu. Yeah. Musapoti kazi ya Mungu. Amen, amen. Mungu awabariki. Kitabu cha Walawi tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Hii ni mambo ya nyakati. Yo, kukunya iko pombe zambi. Mimi nakwambia dunia, batu biko banaenda jehenamu, batu biko banaenda mumoto, batu biko banaenda kulungula milele na milele. Batu biko banaenda kulungula milele na milele. Biko banaenda kulungula moto, mnapoteza maisha yenu juu ya pombe tu. Juu ya pombe tu unakosa umilele wako. Aseme mko mnaenda kukunywa aside na mko mnajitetea. Mie na regreta katuna batumishi ya Mungu. Mtumishi wa Mungu kunajidanganya, unajua maandiko weye. Unajua maandiko lakini unajitetea, unajipakala mafuta. Huko unadanganya nani? Huko unajidanganya we peke. Haudanganye mtu. Haudanganye mtu kwa maana unajua maandiko na Mungu anasema hivi. Anasema ole kwa watumishi wa Mungu, kwa maana fimbo yenyewe mtapigwa, fimbo yenyewe tutapata ni kubwa sana kuzidia mapagani. Ndio maana huna hata wakati wa kushinda huko unajidanganya. Kutoka. Mungu awabariki sana. Kitabu cha Walawi ngapi? Walawi kitabu Walawi 10. Walawi 10 mstari wa 9. Soma kwa jina la Yesu. Walawi 10 mstari wa 9. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Walawi 10 mstari wa 9. Usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife.
Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Sijue kama munanisikia, kama mimi nasoma mzuri. Ya wewe unaweza kuwa na neno lako, unaweza kuwa na Biblia yako, kama ni ya Francais, kama ni ya Lingala, kama ni ya nini, utasoma Walawi 10 mstari wa 9. Usinywe divai wala kileo chochote. Usinywe divai wala kileo chochote. Ndio gisi Biblia inasema. Kileo chochote. Habakusema aseme usikunywe nini? Usikunywe divai wala kileo chochote. Ndio gisi barandika pale. Wewe aseme wewe wala wanao pamoja nawe hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba musife, musife, musikunywe hata weye na watoto yako, musikunywe pombe. Aseme kileo chochote. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Munasikia banasema nini? Katika ni nini? Aseme amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi. Amri ya milele. Munasikia maana yake ya milele? Milele na milele katika vizazi vyenu vyote. Katika vizazi vyenu ndio banasema, ndio mwisho pale, tusiongeze tusipunguze. Mama huku unajipakala mafuta, unaikalia pombe, unaikalia pombe, mtumishi wa Mungu, unasema huku unakunywa vin. Banasema hakuna kia vin na hakuna kia pombe. Ukikunywa hii vin, unakunywa na hii, vyote ni pombe. Anasema hapa usikunywe kileo chochote, weye na watoto yako na mama yako na dada yako, familia yenu yote, bizazi vyote. Njo gisi anaandika hapa, musikunywe pombe. Tutasoma tena kitabu cha Habakuki. Tutasoma kitabu cha Habakuki. Habakuki 2, Habakuki 2 mstari wa 15. Tunasoma kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 15, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ole wake yeye ampaye jirani yake kileo. Munasikia kisi wanasema, aseme ole wake yeye ampaye jirani yake kileo. Wewe utiaye sumu, ase wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia. Unapatia jirani, aseme ole mwenye anapatia jirani yake pombe, anampatia pombe, unampatia sumu. Aseme unamupa sumu. Kumbe benye biko banakunya hii maginese yote, bote banakunya ni sumu. Ukiuzia mwenzako unamupatia sumu. Ukiuzia rafiki yako unamupatia sumu. Ukipatia mtoto wako unamwekea mfrigo unampatia sumu. Lakini hii inaenda kuangamiza dunia. Asa bababa bengi biko banakula moto wa milele na milele juu ya hii kitu. Hii kitu bababa bengi. Tuache na bababa, tusibaone bababa. Ba mama njo bakamulewa maajabu. Ba mama njo balisha kwa sasa, njo balishaka ba mama sasa banaume bakunywake tena. Ba mama njo balisha kwa balevi kuzidia hata banaume. Batoto banamuke, mtoto wa miaka 10, 15, 12 anakunya pombe kuzidia nye baba yake anakunywaka. Lakini neno la Mungu linasema ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumulevya pia. Unatia sumu. Maana yake ukipatia mtu hii kitu hiki, usiseme haukuonaka. Njoo maana mama aliniona anakuya na hii. Njoo maana mama aliniona anakuya na hii Guinness hapa. Nakuya na hii Guinness hapa juu nibaoneshe, msiseme mkuonaka. Msiko mnaisikia tu. Muache kunya pombe. Mie sitakuwa nabambia muache hivi, nitakuwa nabaletea tu mko mnaona. Juu ile niko nabaonea, nabaonesha hivi, njoo benye bitakiwa kubastaki mbele ya kiti cha hukumu. Utasema macho yako ilionaka na masikio yako ilisikiaka. Usikie kusema mimi sikukuwa najua Guinness. Huku naikunywa ujue kama njoo Guinness hii. Hii njoo Guinness huku naikunywa unasema hauyui hata kama wanaitaka jina. Ushaona mtu yuko anakunywa na hayui jina yayo. Wewe uikunywe tu bien. Neno la Mungu lilishasema pale. Aseme wewe na mama yako na baba yako na watoto yako na familia yenu yote ni amri ya milele. Amri ya milele pamoja na bizazi vyenu vyote, msikunywe kileo chochote. Lakini utakutana papa na mama bakishatoka kukanisa, bakishatoka kumakazi, hii njoo aseme tupatie, tunyoroshe, tunyoroshe mifupa, tunyoroshe kamkolomeo. Hey, Hii ni sumu, ndio kisi Biblia inaiita hapo. Tutasoma tena ingine maandiko, kitabu cha Isaya. Mungu awabariki sana. Tutasoma kitabu cha Isaya, mimi naishia pale. Isaya ngapi? Isaya 5. Isaya 5 mstari wa 11 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ole, aseme hivi, ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufata kileo. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu. Mugeuze sasa ile maandiko. Mwezi nyongo nageuzaka maandiko. Geuza maandiko uitie mkichina wala uitie mu lugha gani ingine inakuwa compliqué. Ndio mimi naona sasa vile lugha China ndio inakuwa compliqué. Anasema nini hapa? Aseme ole wao waamkao asubuhi. Ulishalewa, unalamukia mapombe. 5 heures, wewe ndio ushakuwa wa kwanza kilia. Kilia. Kumbe Mungu anayua. Aseme ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku, wakishinda mpaka sana mpaka usiku wa manane, mpaka mvinyo umewaka kama moto. Munasikia? Kisha muko mnajipakala mafuta, bakunywa mapombe, bakunywa divai. Yesu anakuya. Ukipenda unaweza acha. Ukipenda unaweza acha kunywa mai, kamata decision. Yesu anakuita. Hata kama ulishamaliza mabralima, ulishamaliza makampani za mapombe 10, hata ushazimaliza makampani zote wewe peke, Mungu anasema atakusafisha ile makampani ya mapombe itakutoka ndani mwako. Anasema atazitoa, atakusafisha. Anakuita utubu uache, milango ya neema ingali wazi. Anasema kuya utubu, kuya utubu. Anasema kitabu cha Ufunuo, kama hautatubu anakuja kwako na upanga na atakiondoa kinara kyako. Ndio gisi anasema. Acha kunya pombe mama yangu, acha kunya pombe mtoto wangu, acha kunya pombe mtumishi wa Mungu, mwimbaji, mtoto wangu, acha kunya pombe. Inakataziwa ndani ya neno la Mungu. Biblia, Mungu anakatala, anakatala, anakatala mkunye pombe, anakatala mkunywe pombe, muache kujipakala. Unakuwa nasikia sasa, ukiambia mtu siache kunya hii pombe, aseme he, pombe tu ndio zambi. Mshaona tu pombe ndio zambi. Okay. Okay. Pombe tu ndio zambi. Nitakusomea ingine maandiko. Anasema ndani ya maandiko nitakusomea. Anasema hivi. Aseme ukifanya, aseme jambo moja. Amen, amen. Anasema neno moja tu. Aseme kama utatenda mama, utatenda, unatenda mazuri, unatenda mazuri. Lakini ukikosea moya, yote yanakufa. Haleluya. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Mungu awabariki. Naweza mnasikia hii verse hapa, nitairudia na mimi naachia pale, tunaendelea. Ole aseme ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo umewaka kama moto ndani yao. Amen, amen. Mpaka gisi waniachie hapa. Mungu wangu, ndasema nini hapa mimi? Ndasema nini Mungu wangu? Unasikia? Papa, huku unaenda kupombe, unaanza 6 unalamukia mupombe asubuhi. Kumbe Mungu anabajua kama mnakunyaka mapombe. Kumbe Mungu anabayua. Anabayua mko bakamulewa. Anabayua aseme munalamukiaka busubuhi. 6 ushaenda kupombe. Unakunywa pombe. Unakunywa pombe. Unakunywa pombe mpaka saa 8 ya usiku unashinda kurudia kunyumba. Na ukirudia kunyumba na mabulevi yako, mama ndio anapata shida. Mama ndio anapata shida. Hakuna kitu kichafu sa vile pombe. Pombe inanuka. Pombe iko na uchafu. Hakuna kitu kinakimbizaka Roho Mtakatifu sa vile pombe. Ndio maana watumishi ya Mungu bengi habana roho wa Mungu tena, habana nguvu za Mungu, kwa maana banakunywa. Biko banakunywa hii, banakunywa hii, banasema hawakunywake pombe. Batumishi ya Mungu anasema kileo chochote kenye munakunywa, kileo chochote kenye unakunywa, Biblia inakikatala. Soma kitabu cha Walawi, anasema chochote ni amri ya vizazi vyote milele na milele. Ndio maana batumishi ba leo akishakunya hivi Hakuna gisi utaenda kuhubiri Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakatala harufu ya pombe. Saint Esprit anakatala harufu ya pombe. Pombe ni sumu. Pombe ni sumu. Hawezi kunywa pombe na kwa kuwa na Roho Mtakatifu. Sasa ule pastere anakuwa anakamata, akishakunya hivi anakuwa kwa madhabahu kuhubiri, anataka kuhubiri, Roho Mtakatifu hana. Juu hakuna mtu mwenye anaweza kunywa pombe akakuwa na Roho Mtakatifu hata siku moja, hata kuwaka. Sasa wewe mtumishi wa Mungu kishakamata hii pombe unaanza kuikunywa, utahubiria watoto nini? Kondoo za Mungu utawapatia nini? Kwanza hauongozewe na Roho Mtakatifu, kwa maana mtu anakuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu alishatoka ndani mwako, unakuwa na Roho Mtakafujo ndio anakuwa ndani mwako. Sasa mule mkanisa akikusikia weye mama uko na Roho Mtakatifu, pasa anaanza kukudegrade, anaanza kusema hey, mwai kanisa yetu hatupendake vya hivi. Juu ya nini? Ye peke anajijua kama hana ule Roho Mtakatifu. Kila mwenye unaona tu anaanza pinga Roho Mtakatifu, ujue ule iko na kwenye anaendaka, iko na maroho za giza, iko na maroho za shetani. Juu ya nini mtumishi wa Mungu unaweza kukatala Roho Mtakatifu? Juu ya nini unaweza katala Saint Esprit? Unaweza ikatala aye. Sasa mimi huko kanisa huko naenda Mungu anakia kwambia humu mkanisa yetu si ya Roho Mtakatifu aliko. Juu ya nini? Pastor anapigaka boki. Anakunywa Guinness, anakunywa Heineken, anakunywa, atatosha Roho Mtakatifu wapi? Isikia hata kunimwangikia. Atatosha wapi Roho Mtakatifu? Atatosha Roho Mtakatifu wapi? Alishaikunywa hii. Msidanganye batoto ya Mungu. Msidanganye batoto ya Mungu, mnajidanganya mweye peki. Neno la Mungu linasema hapa, ole aseme ni amri vizazi na vizazi, ni amri. Aseme sunasikia alisema kitabu cha Walawi, weye na mama yako na baba yako na batoto yako na familia yako yote, vizazi vyote.